Tulia. Tulia. Usiogope na wala usiwe na wasiwasi. Mimi sio mtu mbaya kwako. Inuka.
Pole sana.
Twende kwa mwenzio.
Haina haja ya kuogopana. Ulivyo wewe sawa na alivyo huyu. Ulivyo wewe sawa na alivyo huyu. Ila nyinyi wawili kati yenu ndio kuna tofauti sana na mimi. Nimekusaidia sana na niliendelea kukusaidia na nitaendelea kukusaidia. Nilikwambia kwamba ipo siku utakuja kukutana na mwenzio ambaye ni huyu hapa. Na wewe pia nilikwambia pole sana kwa matatizo, ila haupo peke yako. Yupo mtu ambaye utashirikiana naye ambaye ni huyu hapa. Sasa basi, naombeni mgane ushirikiano ili kuokoa usalama wenu. Mpo maeneo hatarishi sana, maeneo mabaya sana. Sasa basi, naomba uwe pamoja naye. Endapo kuna tatizo lolote, nitakuja kuwasaidia. Jueni mko pamoja na mimi. Kuna hatari yoyote, nitakuja kuwasaidia. Jueni mko pamoja na mimi. Msio na wasiwasi, japo ile eneo sio zuri. Fumbeni macho kuondoka sehemu hii. Fumbeni macho. Sasa mko sehemu salama, mnaweza mkazungumza maneno yenu.
Hivi kwa unamwamini sana mtu
Yupi?
huyu anatoka hapa sasa hivi, unaonekana kabisa unamwamini.
Mimi huyu namwamini, unajua kwa sababu gani? Kwanza huyu sio mtu wa kawaida unajua. Huyu unajua mimi mpaka nimekutana na huyu, sisi tulikuwa wawili, nilikuwa na mwenzangu. Uwili wetu sisi tulikuwa bichi. Mimi na rafiki yangu. Nimekaa bichi. Mwenzangu akawa anaanza kupiga kelele yani kama anachukuliwa. Nikakimbilia na mimi kwenda kumsaidia, na jitahidi tu kumsaidia, nikasikia kama shoti hivi. Nikapotea. Kitendo cha kupotea tu, nakuja kustuka hivi niko kwenye poli hivi. Yaani badala ya baharini. Tuko wote na mwenzangu. Sasa mwenzangu aliliwa na hao, rafiki yangu kaliwa mbele ya macho yangu.
Kwani hao wako watu wakikuja kule tena wana watu wao tena?
Wana viongozi wao. Yaani hao kikosi chao hicho kina viongozi. Wale viongozi wao wanawatuma kwamba waende wakafanye hivi. Wana mitihani hao. Kwa hiyo wamegawanywa makundi mawili, kuna kundi ambalo la kula watu na kuna kundi ambalo sio la kula watu, ni kundi la uokoaji. Kwa hivyo huyu yeye yuko kwenye ule upande wa uokoaji. Kwa hiyo yule mwenzangu alidhulika kabla hata sijaonana na huyo. Kwa hiyo huyu mtu baadaye akaja akanisaidia, yani akawa sasa yeye ndo ananihendo yani. Na ameniambia mpaka nitakapoondoka hapa. Yaani nikiliwa mimi basi yeye amefeli mitihani yao ya kuokoa watu. Kwa hiyo alisema pia kuna mwanamke atakaye kuja. Ambaye ni wewe. Yaani ni mtu mzuri tu. Yaani ndio huyu mtu wa kusaidia sisi.
Nadhani tayari ameshakuelewa. Kwa hiyo sasa inahitajika nyinyi mrudi kwenu. Naomba niwasaidie njia ya kuwaonyesha ili muweze kurudi majumbani mwenu. Lakini naomba mfumbe macho haraka iwezekanavyo niwaondoe sehemu hii. Fumbeni macho haraka sana niwarudishe sehemu ambayo mnatakiwa kwenda.
Wapi tena bwana?
Una nini?
Njaa inaniuma.
Njoo.
Afu nimechoka, tupumzike bwana.
Sikiliza, huku maisha yangu ambayo nimeishi huku yote, hakuna chakula, hakuna maji.
Sasa nasikia kiu, nasikia njaa, unaniambia tu twende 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 twende.
Mimi ndo maisha ambayo nimezoea kuishi huku. Umeshanielewa? Kwa hiyo vyote hivi vitu mimi nakutana navyo.
Basi tupumzike, mimi nakwambia utaki kiu, nasikia kiu, nasikia njaa usikii.
Nisikilize na unielewe. Maana yangu ni moja. Ili eneo sio zuri. Tunaweza tukakaa tukavamiwa na vibwengo hapa. Si unasikia kiu?
Basi wewe nenda kwanza katafute hata matunda tule.
Unasikia kiu?
Nasikia ndio.
Kuna bwawa moja hivi ni la wanakunywaga ng'ombe. Twende tukaangalie kama maji yatakuwepo, maana yake huwaga yanakaa na yanakuwepo maji, muda mwingine yanakuwa yanapotea. Twende na kuomba. Twende. Sawa.
Imefika zamu ya nyinyi kurudi majumbani mwenu. Ila kuna masharti inabidi myafuatishe. Ya pete. Pete mnatakiwa mkazifuate, tumezihifadhi kwenye kijumba. Na endapo mtu yoyote ataamua kuyakaidi hayo masharti, ni lazima apatwe na matatizo. Hawa watu wanaowasaka ili nyinyi wawatafune, lazima watawaletea, na hamtakuwa huru, na mnatakiwa muende mkaishi pamoja kama mke na mume. Wewe kama mwanamke utaona pete yako ina maudhui ya kike. Wewe pete yako kama mwanaume ina maudhui ya kiume. Naomba niwarudishe,
Halo. Hivyo nakumoja nyumbani mara moja. Najua naenda kazini lakini nataka uje sasa hivi. Wewe njoo nitakwambia. Yaani sijui hata nikwambie, yaani nimeota ndoto ya ajabu. Kama kuna kitu ni kinanikaba, ni mara sijui naona pete pete yenyewe yani sielewi. Sasa hivi. Nakusubiri.
Oya.
Inakuwaje?
Wewe vipi?
Unajua nachoka sana sasa hivi ndugu yangu. Kwa sababu natumia umbali mrefu sana katika kusaka tonge.
Sasa kihivyo mwanangu. Hapa maskani. Alafu unavyojilazalaza hivyo nafikiri hapa kitimba moja itakuwaje?
Yaani katika maisha yangu hamna kitu ambacho kinaniudhi kama kijana kumwogopa polisi. Polisi hatutakiwi tumuogope. Polisi anatakiwa awe rafiki yetu kama jinsi nilivyo mimi na wewe. Unajua kumkamata kijana na kwenda kumuhifadhi mahabusu kwa lengo la kujaza gereza sio njia sahihi ya kusema kwamba umekemea madawa.
Hilo ni kweli. Lakini sio kwa hapa Bongo. Unajua hapa TZ vijana sisi ni mradi wa watu mwanangu. Uko wapi? Serikali haikutetei kwa lolote ile zaidi ya kukandamiza unapokosea mwanangu.
Ni kweli kabisa. Lakini ninavyojua mimi, sisi wote tuko chini ya sheria. Na ndio maana hata polisi anavyokukamata anakuwajibisha kwa mujibu wa sheria. Na hakuna hata mahakama moja ambayo mtu atafungwa kwa mujibu wa polisi. Watu wote wanafungwa kwa mujibu wa sheria. Sasa kijana kama mimi au wewe, inatakiwa sasa hivi tukae tufikirie ni jinsi gani tutalijenga taifa letu. Sio swala la kuwasubiri wazee baadaye wanavyokuja katika kampeni ndio waseme ni jinsi gani wataendeleza hili taifa. Hiyo tunakuwa tunakosea vijana.
Yaani kiupande wangu mimi napenda sana kulijenga taifa langu. Lakini serikali hainipi uhuru wowote ule. Yaani ili niamini serikali ipo pamoja na mimi, nataka siku nchi iweke uongozi wa vijana nje ya vyama vyao. Ili tuweze kutoa malalamiko yetu.
Lakini wao hata kukuta maskani hawakuulizi zaidi ya kuita mtuhumiwa.
Yaani usipende kabisa kununuliwa kimawazo. Na ukimwona mtu amethubutu kukununua, basi jua huyo mtu atakupa na uwezo wa kukuuza. Amkeni vijana. Mimi bado sijaona sababu eti kijana leo utoke ndani ya nchi yako uende nchi nyingine kwa lengo la kutafuta maisha. Inatakiwa tujiulize swali. Ikiwa imeshindikana mtoni, kweli itawezekana baharini? Amkeni vijana. Dereva mzoefu anauliza wakati wa kwenda. Na ni aheri tukajaribu tukashindwa kuliko kushindwa kujaribu.
Tushajaribu sana sana. Hatujaona lolote, tunaona yale yale. Yaani tupo tupo kama majina ya ukoo, hayana faida yoyote zaidi ya uchawi tu.
Jina la ukoo lina faida, jina la ukoo lina faida.
Yana faida gani?
Yaani ukitaka kujua umuhimu wa jina la ukoo, subiri uwe rais. Yaani hakuna hata rais mmoja duniani anayetumia jina lake. Marais wote wanatumia jina la ukoo. Kwa hiyo kabla ya kuwa na ndoto za kuwa rais, inatakiwa kwanza ujiulize jina lenu la ukoo linaitika? Ukiona jina lenu la ukoo gumugumu kuitika, futa ndoto za kuwa rais. Wewe baki kuwa mpiga debe au dereva tu basi.
Kwa hiyo ndo kama nilivyokuambia hivyo, yaani hapa nimechanganyikiwa unavyoniona hivi. Kuamka hapa yenyewe kutoka nje sizhubutu.
Yaani Light kunisumbua kote huko jamani, kumbe ni masuala tu ya ndoto. Nimekosa kwenda hata kazini.
Yaani nakwambiaje, unavyoniona hapa nimechanganyikiwa, eh? Sijui hata nifanyeje.
Hizo ni ndoto Light, achana nazo.
Yaani hata kutoka hapo nje nafikiria natokaje.
Hizo ni ndoto Light, ondoa mawazo kichwani.
Wewe unasema ndoto tu kwa sababu sio wewe. Hata kama ni wewe ndio imekutokea hivi, yani lazima tu uogope.
Hizo ni ndoto. Hizo ni ndoto tu Light, ya mawazo natakiwa yaondoe kichwani.
Haya, nitajitahidi.
Yaani hapo cha msingi ni kuamka na kwenda kujiandaa zako hapo, ule zako vizuri, unywe pombe. Mimi kitoka zangu kazini nitakupitia twende zetu club. Sawa mami?
Sawa basi, kutoka uje moja kwa moja.
Nitakuja, ngoja mimi niende nikawajibike, sawa? Bye. Kuna nini tena Light?
Damu kwenye glasi.
Damu?
Damu kwenye glasi.
Mbona hamna hata damu humu kwenye glasi?
Hivyo nakwambiaje nielewe hiyo damu?
Sio damu Light, haya ni yale mambo yetu.
Jamani hiyo damu.
Sio damu Light, ni yale mambo yetu.
Usi!
Kwa nini?
Damu. Damu.
Light, usipende kunipiga pigia simu kwa sababu ya mambo. Nimekwambia achana na hayo mawazo kabisa. Hebu niache zangu niende zangu kazini bwana. Sitaki kupigiwa tena simu na wewe.
Yaani tatizo unajua liko wapi? Kwamba kama mauzauza hivi, kama mauzauza fulani hivi, mara ina yani mimi muda mwingine napoteza fahamu na nishalia mimi najikuta tu kuna muda natoka tu na machozi alafu sione hata sababu. Kaka, naota hiyo ndoto sio mara ya kwanza, kama mara tatu hivi au mara nne mfululizo. Inatokea mara hivi, mara inatokea hiki na hiki, naenda kachukue pete, kachukue pete, kachukue pete. Nachukuaje yani? Kaka, sio rahisi kama hivyo unavyofikiria wewe. Haiko rahisi kama hivyo ambavyo unafikiria. Basi nikuagize wewe tu ndugu yangu, naenda wewe kanichukulie basi. Juzi unajua nimeota vipi kwanza? Yaani kwanza afu ndoto yenyewe sasa ni ya mchana. Nimeota nimelala kwenye kochi hivi. Nilipolala akaja kama mtu akanikamata miguu pap, afu akawa anazunguka na mimi, yani kile kichwa ndio kinazungukia kule. Yaani miguu yangu yani kama mimi na amezuilia miguu hivi, ina maana akiachia miguu mimi ananirusha mbali.
Kanizungusha kama mara 7 hivi. Alafu bado kuna swali naulizwa, utachukua pete uchukue? Poa kaka, ngoja nijaribu kufanya hivi. Ngoja nijaribu.
Halo?
Habari za saa hizi?
Salama, tulete habari.
Mwenzako na matatizo makubwa sana.
Yapi tena light? Mbona unanitisha?
Jana niliota ndoto ambayo inanisumbua sana mpaka leo. Niliota kuna mzimu unaniambia nikachukue pete porini. Na tena nimeota nikiwa nalumbana naye, sijawahi kukutana naye. Lakini nalazimishwa kuwa naye.
Du, pole sana. Mimi sina utaalamu na mambo ya kiza, kwa sababu macho yangu yamezoea kuona mwanga.
Kwa hiyo nifanyeje sasa?
Cha kukushauri ni kitu kimoja. Unatakiwa kufanya wewe ni kufuata tu masharti ya hiyo ndoto, kwa sababu huwezi kujua Mungu amekupangia nini baadaye.
Okay, sawa, nimekuelewa.
Wewe kesho nenda huko ulikoamrishwa, kisha mimi nitaamka kesho hapa nitajaribu kuwauliza watu wawili watatu ili wanipe ufafanuzi zaidi juu ya hiyo ndoto uliyoota wewe. Lakini wewe nenda kesho huko ulikoambiwa.
Sawa, nimekuelewa.
Haya basi. Okay, sawa, usiku mwema. Poa.
Wewe.
Ni wewe. Ni wewe, mimi nimekuota wewe.
Na mimi nimekuota wewe.
Jambo. Mimi nimeelekezwa nije hapa.
Na mimi mbona nije hapa? Nimeambiwa nichukue pete.
Mimi mwenyewe nimeambiwa hivyo hivyo, lakini basi kumbe utakuwa ni utoto mtupu.
Kama hivyo inabidi tuvae.
Si ndoto hii. Vaa tu, vaa tu.
Naomba nishikie nivae.
Imekupendeza tu. Imekupendeza vizuri tu, lakini mimi siwezi nikavaa. Mimi siwezi nikawa na vitu vya
Vaa. Vaa sasa.
Sasa navaa, kwani mimi nimesema sivai mimi hapa? Wewe unaona mimi sivai hapa?